우리는 그 기도 응답 받기를 원합니다.
Sisi huwa tunatamani kupata majibu ya maombi yetu,
근데 기도 응답이 안 되는 이유가 뭘까요?
lakini ni sababu gani ambayo inazuia sisi tusipate majibu ya maombi?
대부분 이 사람들 이렇게 보면 면담을 하거나 보면 조금 많이 방황을 하고 있고요.
Asilimia kubwa ya watu ukiangalia na wale ambao wanakuja kupata ushauri na nasaha kwangu wapo kwenye hali za kutangatanga,
또 어려움 속에 있다 하는 이런 느낌이 있습니다.
na wakati nahisi hawa wapo kwenye mazingira magumu,
뭐 심지어 중직자에게도 뭐 확신이 없는 이런 경우를 볼 수 있습니다.
na kuna wakati naona hata viongozi wangu wa kanisa hawana uhakika.
뭐 심지어 교역자들까지도 확신이 없는 이런 걸 볼 수가 있어요.
Naweza kuona wakati fulani mpaka watendakazi hawana uhakika.
근데 지극히 정상입니다.
Lakini pamoja na hayo, hii ni hali ya kawaida kabisa,
예, 중요한 걸 하나 놓쳤기 때문에 그렇습니다.
ni kwa sababu wamepoteza kitu kimoja cha muhimu. Ndio maana
요셉의 방황은 요셉을 찾는 시간이었습니다.
kutangatanga kwa Yusufu ulikuwa ni muda wa yeye kujitafuta.
이걸 놓치면 안 됩니다.
Msipoteze kitu hichi.
여러분이 방황하는 그 시간은 사실상 나를 찾는 시간이에요.
Muda wenu wa kutangatanga kiuhalisia ni muda wa kujitafuta ninyi wenyewe.
요셉이 너무나 큰 힘든 고독 속에 있었습니다.
Yusufu alikuwa na upweke mkubwa mgumu sana,
그것은 요셉을 성공자로 몰입시키는 시간이었습니다.
lakini ulikuwa ni muda wa kumzamisha Yusufu kwenda kwenye kufanikiwa kwake.
요셉에게 가는 곳에 너무나 많은 문제가 생겼습니다.
Kila alipokwenda Yusufu alikutana na matatizo mengi sana,
그러나 그것은 인생 전환점이었습니다.
lakini ilikuwa ni hatua ya kugeuka ya maisha yake.
놓치면 안 돼요.
Msipoteze kitu hicho.
오늘 막 갈등, 이걸 굉장히 힘들어합니다.
Migogoro inakuwa migumu wakati fulani kwetu.
요셉에게 갈등은 큰 세계를 보게 하는 길이었습니다.
Migogoro kwa Yusufu ilikuwa ni njia ya yeye kuweza kuona ulimwengu huu mkubwa.
뭐 실수해도 괜찮습니다.
Hata kama alifanya makosa haikuwa shida kwake.
요셉이 말 실수를 너무 많이 해서 형들에게 미움을 받았잖아요.
Yusufu alichukiwa na ndugu zake kwa sababu ya makosa ya maneno yake,
그 실수마저도 인생의 최고의 시간표가 된 겁니다.
lakini hata yale makosa yake yalikuwa ratiba kubwa na bora kwenye maisha yake.
요셉은 아무도 도울 자가 없었습니다.
Yusufu hakuwa na mtu yeyote wa kumsaidia,
그것은 모든 성공자들이 가지는 인생 공부 시간표입니다.
lakini ulikuwa ni muda wa wewe kujifunza ambao unaleta mafanikio kwa watu wote waliofanikiwa.
요셉은 큰 일을 한 게 아닙니다.
Yusufu hakufanya kitu kikubwa sana.
하루하루 보좌의 망대 여정 이정표를 걸어갔을 뿐입니다.
Kila siku tu yeye alitembea kwenda kwenye ngome safari na ambayo mwelekeo ya kiti cha enzi cha Mungu. Basi
하나님이 총리를 세웠지 내가 총리를 목표로 한다, 그렇게도 하지 않았습니다.
Mungu ndiye aliyemfanya kuwa waziri mkuu, wala yeye lengo lake halikuwa kuja kuwa waziri mkuu.
오늘 여러분은 무엇을 놓치고 있는가를 알아야 되고 또 렘넌트에게 알려줘야 됩니다.
Lazima ninyi leo mfahamu mnapoteza kitu gani, na pia muwajulishe remnant.
지금 이 7가지가 이야기를 했는데 우리에게 다 있는 겁니다.
Sasa hivi nimeelezea vitu hivi saba na vyote hivi tunavyo sisi.
거기에 중요한 거 있다는 것을 놓치기 있을 뿐입니다.
Ni kwamba tu tumepoteza kitu cha muhimu kati ya hivyo vitu.
렘넌트들이 방황하는 것은 저는 필요하다고 봅니다.
Kutangatanga kwa remnant mimi nadhani kunahitajika kwa wakati fulani.
언젠가는 그 방황은 우리 렘넌트를 세우게 될 겁니다.
Kuna wakati kule kutangatanga kwao kwa remnant kutakwenda kuwaimarisha hao remnant.
렘넌트들이 많은 어려움 당하는 것은 굉장히 중요한 시간표라고 생각합니다.
Mimi naona ni ratiba ya muhimu sana kwa remnant wetu kukutwa na mambo magumu wakati fulani.
또 여러분이 어려움 가운데 처해 있다면 가장 중요한 나를 새로 발견하는 시간이 될 것입니다.
Hata kama na ninyi mpo kwenye mazingira magumu, ni muda muhimu wa ninyi kujigundua kwa upya, kujifahamu ninyi.
요셉이 그랬습니다.
Yusufu alikuwa hivyo, ndio maana
그래서 서론에서 빨리 해야 될 것 세 가지 있습니다.
kwenye utangulizi kuna vitu vitatu vya kufanya haraka hapa.
다른 거 급한 거 없습니다. 요셉이 빨리 한 것 세 가지가 있어요.
Hakuna vingine vya haraka, kuna vitu vitatu ambavyo Yusufu alivifanya kwanza.
그거부터 먼저 우리가 가져야 되겠습니다.
Lazima kwanza tuwe na vitu hivyo sisi.
뭘 먼저 가졌냐?
Cha kwanza tuwe na nini?
첫째로는요.
Kitu cha kwanza,
하나님 앞에서 집중한 겁니다.
alikuwa na umakini mbele za Mungu kwanza.
하나님이 원하시는 나는 누구냐?
Mimi ni nani? Mimi ambaye Mungu ananitaka nitakuwa ni nani?
그거 봐버리면요, 간단해집니다.
Nikiona kitu hicho na kufahamu mambo yanakuwa rahisi.
하나님이 나에게 주시려고 하는 게 뭐냐?
Kitu gani ambacho Mungu anataka kunipatia mimi?
하나님이 왜 이 현장으로 보내시는 거야?
Kwa nini mimi Mungu amenituma kwenye shamba hili la Bwana?
이걸 빨리 해야 돼요.
Lazima nigundue kitu hicho haraka.
시간 많이 걸리지 않습니다. 그거 찾는 데는.
Kwenye kupata kufahamu kitu hicho huhitaji kutumia muda mwingi.
두 번째로 요셉은 뭐부터 했냐?
Kitu cha pili, kwanza alifanya nini Yusufu?
영적 힘을 얻는 서밋으로 갔습니다.
Alikwenda kuwa kilele wa kiroho kupata nguvu za kiroho kwanza.
이거 아니고는 이길 수가 없어요.
Kwa nini mbali na hiyo huwezi kushinda? Ndio maana
아무도 도울 자 없는 곳에 이 힘이 아니고는 불가능하다.
mbali na nguvu hizi, mahali ambapo hakuna mtu wa kukusaidia, mambo hayawezekaniki kabisa.
그래서 요셉은 급히 이 영적 힘부터 먼저 갖춘 겁니다.
Kwa hiyo Yusufu alipata maandalizi ya nguvu za kiroho kwanza kwa haraka.
그리고 급히 가서 한 거 있어요.
Alafu kuna ambacho alikifanya kwa haraka baada ya hapo.
물론 청소부부터 했습니다만은 작은 현장을 재창조한 겁니다.
Ni kweli alianza kama mfanya usafi, lakini kwenye shamba lile dogo alikuwa nalo aliweza kufanya uumbaji mpya.
과거는 바꿀 수 없습니다.
Huwezi kubadilisha mambo ya nyuma.
미래도 마음대로 안 됩니다.
Hata mambo ya mbele huwezi kuyafanya kama wewe unavyotaka.
과거 미래를 움직일 수 있는 것은 오늘입니다.
Kinachoweza kuendesha mambo ya nyuma na ya mbele ni leo.
거기에 영적 서밋이 돼서 하나님의 능력으로 집중한 겁니다.
Alikuwa kilele wa kiroho na akaweza kuweka umakini kwenye nguvu na uwezo wa nguvu za Mungu.
중요합니다.
Kitu cha muhimu hicho.
많은 여러분들이 오늘 요셉을 가지고 마무리하면서 요셉의 인생 망대 여정 이정표를 보고 내 것으로.
Wengi wenu wote mnapaswa kufanya kwa vitu vyenu mara baada ya kuona ngome, safari na ambayo mwelekeo ya maisha ya Yusufu kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
자, 그러면 우리가 받을 응답이 뭡니까?
Basi kama ni hivyo, ni majibu gani ambayo sisi tunapaswa kuyapokea?
첫째입니다.
Kitu cha kwanza,
요셉의 인생 망대입니다.
ngome ya maisha ya Yusufu.
요셉은 피하지 않았습니다.
Yusufu hakuepuka yale maisha.
요셉은 어머니 돌아가시고 큰 슬픔을 맞이했는데 그것을 기도의 망대로 만들었어요.
Yusufu mama yake anafariki mapema na kutwa na huzuni kubwa, anageuza lile jambo kuwa ngome kubwa ya maombi.
해보세요.
Jaribu.
여러분, 어릴 때 어머니 돌아간 그게 굉장히 불행해요. 그렇죠? 그걸 기도의 망대로 바꿔.
Jamani, kufariki kwa mama au mzazi mapema sana ni jambo la kutokuwa na furaha, lakini aligeuza kuwa ngome ya maombi kwake.
어떤 아이는요, 어릴 때 그 엄마 아빠가 다 돌아가셨는데 너무 힘들어가지고 얘 정신병 걸린 거예요.
Kuna mtoto mmoja wazazi wake baba na mama walifariki mapema, akashinda kustahimili, akakutwa na magonjwa ya akili yule mtoto.
렘넌트는 어려움이 오면 완전히 기도의 망대를 바꾸라.
Remnant, magumu yakiwajia, geuzeni kuwa ngome ya maombi kwenu.
요셉이 그렇게 한 겁니다.
Ingieni huko.
감히 형들은 보지도 못하는 기도의 망대를 설명했잖아요.
Alielezea ngome ya maombi kaka zake ambao hakuweza kuiona kabisa.
형들이 요셉을 죽이려고 했습니다.
Kaka zake walitaka kumuua Yusufu.
진짜 죽이려고 했어요.
Kweli walitaka kumuua eti.
지금은 뭐 CCTV 때문에 못 죽이지. 그때는 얼마든지 죽이 갖다 내버리는 거예요.
Sasa hivi kuna kamera CCTV, huwezi kuua mtu, lakini wakati ule unaweza kuua mtu na kumtupa tu mahali.
이 어마어마한 상처를 요셉은 어떻게 했습니까?
Yusufu alifanyaje kwenye haya majeraha makubwa alikuwa nayo?
CVDIP 미래를 보는 망대로 바꾼 겁니다.
Abadilisha kuwa ngome ya kuna mambo ya mbele CVDIP yake.
자, 이 형들이 요셉을 팔았는데 이제 끌려간단 말이에요.
Kaka zake na Yusufu alimuuza akawa anapelekwa utumwani Yusufu.
충격이었어요.
Ulikuwa ni mshtuko kwake.
어쩌면은 가다 죽을 수 있어. 충격이에요.
Kwa nini? Kwa sababu ni mshtuko, angeweza kufa hata njiani katikati ya kwenda.
아니었습니다.
Lakini haikuwa hivyo.
이 요셉은 이걸 길을 찾는 망대로 만드는 겁니다.
Yusufu aligeuza jambo hili kuwa ngome ya kutafuta njia yake.
그걸 오늘 얘기한 겁니다.
Leo ameelezea kitu hicho.
지금 총리가 됐어요. 어느 날.
Siku moja leo amekuwa waziri mkuu.
형들이 쌀을 사러 왔는데 요셉을 알아보지 못했어요.
Kaka zake wamekuja kununua nafaka, lakini hawakumtambua Yusufu.
왜냐? 왕궁에 어마어마한 옷을 입고 어마어마한 관을 쓰고 있는데 어떻게 알아봐 요셉인 줄 생각을 못한 거예요.
Kwa nini pale ikulu amevaa mavazi makubwa ya kifalme, amevaa ngao kubwa kichwani mwake, hawakuweza kumtambua, singeweza kumtambua.
그 장면을 오늘 읽은 겁니다.
Leo tumesoma tukio hili.
그 요셉이 너무 마음이 이제 참기 힘들어서 그 신하들을 전부 다 나가게 한 겁니다.
Ilikuwa ni ngumu sana kwa Yusufu kuvumilia mazingira yale, akawaambia watumishi wake wote waondoke mbele yake.
그리고 오늘 본문에 보니까 큰 소리로 울었다고 합니다.
Maandiko ya leo tumesoma yanasema alilia kwa sauti kuu.
큰 소리로 우는 형들에게 내가 요셉이라고 얘기한 거예요.
Mara baada ya kulia kwa sauti kuu akawaambia kaka zake, mimi ni Yusufu.
형들이 나를 팔았지만 걱정하지 마라.
Ingawa mliniuza mimi, lakini msiogope, akawaambia kaka zake.
너무 힘들어할 필요 없다.
Wala msiwe na wasiwasi.
하나님이 나를 앞서 보낸 겁니다.
Mungu alinitanguliza mimi kwanza.
벌써 요셉은 끌려갈 때 길을 알은 거예요.
Tayari tangu Yusufu anachukuliwa kupelekwa utumwani alikuwa anafahamu njia.
혹시 어려움 당하는 여러분, 다른 언약 잡지 마시고 길을 찾는 언약을 잡으시길 바랍니다.
Huenda mtakuwa na magumu ninyi, msikamate agano jingine, kamateni agano la kufahamu na kutafuta njia hii.
다행스럽게 요셉은 이미 하나님이 함께하는 힘을 가지고 있어요.
Bahati nzuri Yusufu alikuwa na nguvu za kufahamu Mungu yuko pamoja na yeye.
아무도 도와주지 않지만은 영적 서밋으로 가고 있었습니다.
Ingawa hakukuwa na yeyote kumsaidia, alikuwa anakwenda kuwa kilele wa kiroho.
그래서 이 요셉이 오히려 슬픔, 상처, 충격을 망대로 만들어 버렸어요.
Ndio maana badala yake Yusufu huzuni zake, majeraha na hata mshtuko ule akageuza vyote kuwa ngome kwake.
꼭 그렇게 하셔야 됩니다.
Lazima hata ninyi mfanye hivyo.
두 번째입니다.
Kitu cha pili,
요셉이 만든 인생 여정입니다.
safari ya maisha ambayo Yusufu alitengeneza.
이 여정은 그냥 보지 마시고 말씀 성취를 따라 쳐다봐야 됩니다.
Hii safari msiangalie tu kiurahisi, iangalieni na muipate kupitia utimilifu wa neno la Mungu.
사실은 요셉이 노예로 가는 것처럼 보이지만은 선교사로 가는 겁니다.
Kiukweli Yusufu alionekana kama vile anakwenda utumwani, lakini alikuwa anakwenda kama missionary.
그걸 오늘 이 얘기한 겁니다.
Leo ameelezea kitu hicho.
진짜 인생을 전부 정리해서 마지막에 하는 얘기예요, 지금.
Anapangilia maisha yake yote, alafu mwishoni anaelezea kitu hichi Yusufu.
요셉은 보디발의 집에 간 것처럼 보이지만 거기서 경제 공부를 한 겁니다.
Ilionekana kama Yusufu anakwenda kwa Potifa, lakini huko alijifunza uchumi.
요셉은 누명 쓰고 감옥으로 간 것처럼 보이지만 아닙니다. 정치를 배우러 간 겁니다.
Ilionekana kama Yusufu anakwenda gerezani kwa kuzushiwa uongo, lakini kule alikwenda kujifunza siasa.
하나님 거기에 정치인을 딱 준비해 놓은 겁니다.
Mungu alikuwa amewaandaa huko wanasiasa.
기가 찬 일이죠.
Ni jambo la ajabu.
여러분이 어려울 때도 하나님은 함께 하십니다.
Jamani, hata wakati wa mazingira magumu kwenu, Mungu yuko pamoja nanyi.
눈에 보이지 않게 영으로, 성령으로 함께 하시기 때문에 완벽하게 여러분을 도울 수 있는 겁니다.
Mungu anasaidia ninyi kwa roho wake bila kuonekanika kwa macho kwa ukamilifu kabisa.
세 번째는 요셉이 만든 이정표입니다.
Kitu cha tatu, mbao za mwelekeo ambazo Yusufu alitengeneza.
이거를 여러분이 붙잡아야 돼요.
Ninyi mnapaswa kukamata kitu hichi.
요셉은 노예로 갔을 때 무엇을 이정표를 남겼느냐? 거기서 with Emmanuel Oneness의 작품을 딱 만들었어요.
Wakati Yusufu amepelekwa utumwani, mbao gani mwelekeo anabakiza pale? Mbao ya with Emmanuel na oneness.
그래서 가정총무가 된 겁니다.
Ndio maana akawa msimamizi mkuu wa ile familia.
엄청난 이정표죠. 가정총무가 됐어요.
Ni mbao kubwa mwelekeo hii, akawa msimamizi mkuu wa ile familia.
세계를 움직이는 군대 장관의 집에 총무가 됐어요.
Akawa waziri mkuu kwenye familia ya jemedari wa Misri ambaye alikuwa ni jemedari mkuu wa nchi ambaye inaongoza ulimwengu wote.
그거는 역사에 기록됩니다.
Hilo jambo limerekodiwa kwenye historia.
그 왕궁이나 장관들 움직이는 데는요, 조그마한 것도 기록돼요.
Hata vitu vidogo kule ikulu na kwa mawaziri ambao vinafanyika huwa vinarekodiwa vyote.
그 바누아투 대통령 그 뭐 우리 갖다 주는 거 있죠. 그 사람 다 기록해 놓습니다.
Kuna vitu ambavyo tulipewa na rais wa Vanuatu, wale watu wanarekodi vitu vyote hivi.
감옥소로 간 것처럼 보이지만은요, 감옥에서도 총무가 됐어요.
Ilionekana amekwenda gerezani, lakini hata gerezani akawa msimamizi mkuu wa gereza.
이미 그 꿈 해석하고 있는 일 생기기 전에 벌써요. 하나님 함께신 증거 나와서 총무가 된 거예요.
Hata kabla ya kutafsiri ndoto, mambo ya kwamba Mungu yuko pamoja na yeye, tayari alikuwa msimamizi wa gereza kule, tayari tunaona.
그것도 기록에 다 남습니다.
Vyote hivi hurekodiwa.
틀림없는 시간표 옵니다.
Ratiba ambayo haina wasiwasi huwa inakuja.
그게 기도 응답입니다.
Hayo ndio tunaita majibu ya maombi.
하나님의 시간표에 정확하게 오는 게 응답이기 때문에 낙심하지 말고 기다려야 됩니다.
Usivunjike moyo, usubiri, kwa sababu majibu ya Mungu huwa yanakuja kwa wakati kamilifu, wakati sahihi.
딱 타임이 요셉이 30세가 되는 날이었어요.
Ilikuwa ni siku ambayo ni sahihi, muda umefika miaka 30 kwa Yusufu.
왕이 꿈을 꾼 게 아니고 정확하게 말하면 하나님이 왕에게 꿈을 꾸도록 만든 겁니다.
Sio kwamba mfalme aliota ndoto, Mungu alimfanya mfalme aweze kuota ndoto.
도대체 이 꿈을 이해할 수가 없다고.
Hakuweza kuelewa ile ndoto mfalme Farao.
그런 꿈이 계속 꾸이면서 나오니까 왕이 꿈을 해석할 사람 찾을 수밖에 없잖아요.
Sababu ile ndoto ilikuwa inamtokea mara kwa mara, mfalme akawa hana budi bali kutafuta mtu wa kutafsiri ile ndoto.
왕이 너무 힘들어하고 말이죠.
Alikuwa na mazingira magumu sana mfalme.
이 왕궁에는 술사들이 있고 뭐 이런 하는 데 있습니다. 있어본 늘 마음이가 대답을 못 하는데요.
Pale ikulu kuna waaguzi na wachawi, lakini wamejaribu kuulizwa, hakuna anayeweza kujibu.
사람은 급하면 특별한 생각이 나오는 겁니다. 이 장관이 그때서야 요셉이 기억이 난 거예요.
Mwanadamu akibanwa mahali anakumbuka wakati ule ule mkuu wa mnyweshaji ule waziri anakumbuka sasa wakati ule.
그러니 이야기하니까 왕이 뭐 당장 명령 내려서 요셉을 나오도록 만든 겁니다.
Alipozungumza akamwambia mfalme moja kwa moja, mtoe Yusufu, mleteni Yusufu.
꿈을 알아맞히고 이야기하니까 여러분 아시다시피 천하에 없는 일이 벌어졌어요.
Mara baada ya kutafsiri ile ndoto, kama mnavyofahamu, jambo ambalo halikuweza kutokea Yusufu nchi likaweza kutokea pale.
이 요셉을 애굽의 총리로 세운 겁니다.
Yusufu akafanywa kuwa waziri mkuu wa Misri.
그것도 기록이 남습니다.
Hata hili limerekodiwa.
이게 이정표입니다.
Hii ni mbao ya mwelekeo.
요셉의 망대 여정 이정표가 전체적으로 지금 나온 거예요.
Sasa tunaweza kuona ngome, safari na mbao ya mwelekeo ya jumla ya maisha ya Yusufu.
우리는 이 언약을 붙잡아야 되는데 결론적으로 요셉은 뭡니까?
Sisi tunapaswa kukamata agano hili. Kihitimisho, Yusufu alifanya kitu gani?
모두를 살리는 시간표를 가지고 지금 설명하는 거예요.
Sasa hivi anaelezea jambo kwenye ratiba ya kuokoa watu wote na vitu vyote.
총리가 돼서 지금 모두를 살리는 시간표인데 저는 생각해 봤어요.
Amekuwa waziri mkuu na kwenye ratiba ya kuokoa watu wote. Mimi niliwaza hivi na kufikiria hivi.
이때 보디발은 뭐 하고 있을까?
Kipindi kile Potifa alikuwa anafanya nini wakati huu?
이제 총리가 됐습니다. 이 막강한 지금 힘을 가진 총리가 됐단 말이에요.
Amekuwa waziri mkuu mwenye nguvu na mamlaka makubwa sasa hivi Yusufu.
요셉을 감옥에다 집어넣은 보디발은 어떤 생각을 했을까요?
Potifa angewaza nini? Potifa ambaye alimtupia Yusufu gerezani.
요셉을 거짓말해서 집어넣은 보디발의 아내는 어떤 생각을 하고 있을까요?
Mke wa Potifa ambaye alimzushia Yusufu uongo, Yusufu akawekwa gerezani, angefikiria kitu gani wakati huo?
제 같으면요, 불러오라 할 겁니다. 여기서.
Ingekuwa ni mimi ningewaambia muiteni.
아무리 기록 봐도 없어요.
Nimeangalia rekodi, haijaandikwa nini kilifanyika.
요셉이 이 꿈 해석을 다 하고 전 세계를 살리고 있을 때 이때 장관과 왕은 요셉을 어떻게 봤나 이 말이에요.
Wakati Yusufu ametafsiri ile ndoto na anaokoa huu ulimwengu wote, mfalme pamoja na mawaziri wangewaza kitu gani?
전 세계가 살아났어요.
Ulimwengu wote ukapona huu.
드디어 이 소식이 이제는 아버지에게 들어갔단 말이죠.
Mwisho wa siku hizi habari zikamfikia baba yake.
이 쌀 사러 가서 이 요셉을 만나서 요셉이 총리가 돼 있으니까요.
Kaka zake wameenda kununua nafaka wakakutana na Yusufu yu hai.
70명의 가족을 이끌고 야곱이 애굽으로 이사 오게 됩니다.
Yakobo anahamia Misri akiwa na wanafamilia wake kama 70 hivi.
예, 거기에 준 땅이 고센 땅이에요.
Na nchi ardhi ambayo anapewa ni ardhi ya Gosheni.
참 많은 생각을 하게 하는 질문이 너무 많은 내용이에요.
Yaliyomo haya yanafanya nifikiri mengi na kuwa na maswali mengi hapa.
야곱 이제 지팡이를 쥐고 딱 나이가 많단 말이죠. 오니까 바로 왕이 맞이하러 나온 거죠.
Yakobo amekuja na fimbo ambayo anaishikilia na ana umri mkubwa, anakuja mbele ya mfalme Farao.
자, 총리의 가족이 오지. 그 아버지가 오시니까 왕이 나간 거예요.
Kwa sababu wanafamilia wa waziri mkuu anakuja, lazima mfalme atokee.
저는 그 장면에서 야곱이 요셉에 대해서 알고 있은 걸로 느껴져요.
Mimi nahisi kwenye hii nafasi, kwenye muda huu, Yakobo alikuwa anaelewa juu ya Yusufu hapa.
야곱이 자기 나이를 얘기하고 인사 끝나자마자 바로왕 머리에 손을 얹고 기도하는 축복 기도.
Yakobo anaelezea umri wake na mara baada ya kumsalimia mfalme Farao anamwekea mkono kichwani mwake mfalme Farao.
본래 야곱 이름이 이스라엘인데 이스라엘로 바꿨잖아요. 이 자기가 누군지 아는 거죠.
Jina la Yakobo ni Israeli, alikuwa anafahamu yeye ni nani.
보통 왕을 만나면 이렇게 고맙다 큰 절을 인사를 하잖아요. 왕 머리에 손을 기도해요.
Asilimia kubwa ya watu wanapokutana na mfalme wanainama, lakini yeye alimwekea mkono mfalme Farao moja kwa moja na kumbariki.
요셉이 어릴 때 꿈 얘기를 했을 때 야곱은 그걸 마음에 두었더라.
Yusufu alipokuwa mdogo alipomwelezea baba yake ile ndoto, na Mungu anasema Yakobo alihifadhi ndani ya moyo wake.
이렇게 하나님의 말씀과 언약은요 정확하게 성취되는 것이다.
Kuna hiyo neno la Mungu na agano lake linatimilika kwa ukamilifu namna hii.
오늘 여러분 특별한 결단을 하시기 바랍니다.
Leo ninyi mfanye maamuzi maalumu.
나와 우주를 정복하는 몰입하는 시간을 아침에 가져라.
Niwe na muda wa asubuhi wa kuzama kabisa kwenye kushinda binafsi yangu na anga.
나와 세계를 정복하는 기도 시간을 가져라.
Niwe na muda wa maombi ya kushinda binafsi yangu na ulimwengu huu.
요셉의 건 이것밖에 없습니다.
Alichofanya Yusufu kilikuwa ni hichi tu.
나와 미래를 정복하는 기도 시간을 가져라.
Niwe na muda wa maombi ya kushinda binafsi yangu na mbele hiyo inayokuja.
저 산기도 뭐 들기도 갈 필요 없습니다. 아무 데서나 할 수 있어야 돼요.
Huhitaji kwenda milimani na kondeni, unaweza kuomba mahali popote.
여러분이 오늘 가지고 가야 될 중요한 열쇠가 그겁니다.
Ufunguo muhimu wa ninyi kuondoka nao leo ni huu.
이 못 가지면 안 돼요. 아무도 모릅니다.
Ondoka na huu, lazima uondoke nao.
비밀입니다.
Hii ni siri.
여러분은 직장에서 일하고 있는데 여러분은 기도 속에 들어가 있는 겁니다.
Ninyi mnafanya kazi kwenye maeneo ya kazi, lakini mpo ndani ya maombi.
이게 체험해야 돼. 이거 시대를 바꾸는 겁니다.
Lazima mpate uzoefu huu, huku ni kubadilisha msimu huu.
이 체험을 해야 돼요.
Lazima upate uzoefu huu.
여러분 때문에 이상하게 죽는 회사가 살아난단 말이에요.
Kwa sababu yenu makampuni ambayo yanakufa yanapona na kuhuishwa kwa sababu yenu.
뭐 대부분 이걸 모르니까 환경 속에 어려워지고.
Kwa sababu wengi hawajui kitu hichi, wanaingia kwenye mazingira magumu.
뭐 다른 사람 방황할 때 같이 하고.
Au na wao wanatangatanga wakati watu wengine wanapotangatanga.
돼요. 하나 붙잡으면 돼요.
Kamata kitu kimoja hichi.
요셉이 노예로 끌려가는데 다른 기도를 할 수가 없어요. 기도 속에서 끌려간 겁니다.
Wakati Yusufu anakwenda utumwani hakuwa na uwezo kwamba maombi mengine, alikuwa ndani na katikati ya maombi kabisa. Hicho ni kitu cha muhimu.
이제 여러분 이 기도를 회복할 것 같다. 때가 왔다 이거.
Kipindi cha ninyi kurejesha maombi haya kimefika sasa.
기도와 기도 나름이에요.
Maombi yako yana mbalimbali.
기도를 정말 깨달아 버리면 정시기도도 할 필요 없어요. 그냥 하는 거예요.
Ukigundua maombi, hata uhitaji kuwa na maombi ya kupanga saa, ni kuomba tu.
우리 렘넌트가 기도 속에서 공부할 수 있다면 여러분은 세계를 정복한다 그 말 300% 나와요.
Remnant wetu, mkiweza kusoma katikati ya maombi mnaweza kuushinda ulimwengu, 300% inatokea kwenu. Maana yake ni hiyo.
요셉은 아무도 도울 사람이 없어요.
Yusufu hakuwa na mtu yeyote wa kumsaidia.
뭐 죽여도 도울 사람.
Hata kama angeenda kuuawa hana mtu wa kumsaidia.
누명 씌워 감옥에 집어넣어도 도울 사람이 없어요.
Hata akizushiwa uongo anatupwa gerezani, hakuna mtu wa kumsaidia.
노예로 있으면서 기도 속에 있었던 겁니다.
Alipokuwa utumwani alikuwa katikati ya maombi.
이게 중요해요.
Hichi ni kitu cha muhimu.
이걸 여러분 잘 안 돼도 이제는 순서를 바꾸고 연습해야 돼요.
Hata kama kwako haiwezekani, kibadilisha utaratibu na anza kufanya mazoezi kwenye kitu hichi.
세상 따로 기도 따로 아닙니다. 기도 속에서 세상을 보는 겁니다.
Sio kwamba ulimwengu huko uko pembeni na maombi yako pembeni. Katikati ya maombi ni utazame huu ulimwengu.
몇 달만 해보세요.
Jaribu miezi kadhaa uone.
여러분이 깜짝 놀랄 겁니다.
Mtashangazwa ninyi wenyewe.
여러분이 기도 속에서 질병도 두려워하지 말고 기도 속에서 질병을 다스리는 겁니다.
Katikati ya maombi hata magonjwa yenu msiogope, myatawale magonjwa yenu.
그렇죠? 아무도 몰라요. 비밀이에요.
Hakuna anayejua mambo haya, ni siri hii.
아무도 모릅니다. 뺏어갈 수 없어요.
Hakuna anayejua wala hakuna wa kuchukua kitu hichi kwenu.
여러분은 기도의 힘을 누리면서 일하는데 누가 압니까? 아무도 몰라요.
Mkiwa mnafurahia siri za maombi huku mnafanya kazi, nani anajua? Nani atachukua kwenu kitu hicho?
요걸 찾아야 되는 겁니다.
Tafuteni kitu hicho.
이게 진짜 기도거든요.
Haya ni maombi ya kweli.
다윗은 양을 치는 것처럼 보였지만요, 기도의 큰 비밀 속에 들어가요.
Inaonekana kama Daudi anachunga kondoo, lakini alikuwa ndani ya siri kubwa ya maombi Daudi.
요셉은 감옥 속에 있는 것처럼 보였지만은요, 큰 기도 속에서 감옥을 움직이고 있어요.
Inaonekana kama Yusufu yupo gerezani, lakini alikuwa ndani ya siri kubwa ya maombi huku analiendesha gereza. Hicho ni kitu cha muhimu.
드디어 총리 돼서 전 세계를 움직이고 있어요.
Mwishowe akawa waziri mkuu, akauendesha huu ulimwengu wote.
오늘 결단 내리셔야 됩니다.
Leo fanya maamuzi, usidanganyike.
착각 아닙니다. 여러분 한 명이 집안을 살릴 수 있습니다.
Wewe mtu mmoja unaweza kuokoa familia yako.
증거 붙잡아야 돼요.
Kamata shuhuda, kamata kwa uhakika.
확실히 붙잡아야 돼요. 여러분 한 명이 현장 살릴 수 있습니다.
Wewe mtu mmoja unaweza kuokoa shamba la Bwana.
여러분 한 명이면 됩니다.
Wewe mtu mmoja unatosha, si ndio?
그렇죠? 아무도 못 벗어가. 이 기도는 보좌의 능력이고 여정 망대 이정표를 가기 때문에 막을 수가 없어요.
Hakuna kuchukua wala kuzuia, kwa sababu haya maombi ni ngome safari na kiti cha Mungu.
그러면 마지막으로 무슨 일이 벌어집니까?
Mwishoni kuna jambo gani linatokea?
세 가지 일이 일어나요.
Mambo matatu yanatokea.
여러분이 기도하고 계시는데 계속 성삼위 하나님께서 24 종일 종야 쉬지 않고 여러분과 역사하시는 거예요.
Mkiwa mnaomba, Mungu anafanya kazi masaa 24 usiku na mchana bila kuchoka, bila kupumzika.
이때 반대쪽 일이 하나 생기죠.
Wakati ule kuna kitu kinatokea upande wa pili.
여러분 간 곳마다 흑암이 무너져 버린 거죠.
Kila mnapokwenda mamlaka ya giza yanaanguka.
그 반대쪽에 다른 일이 생겨요.
Na pia upande wa pili kingine kinatokea.
하나님이 하늘 군대를 보내사 하나님 나라와 그 일이 이루어지도록 만들으셔.
Mungu anatuma jeshi lake la mbinguni, ufalme wake na mambo yanayohusu ufalme wake yanakwenda kutokea na kutimilika wakati ule.
죽음을 만났는데 기도 속에 있었던 겁니다.
Alikutana na mauti, lakini alikuwa katikati na ndani ya maombi huyu.
그때 하나님이 말씀하셨어요.
Wakati ule Mungu akamwambia,
어젯밤에 여호와의 사자가 내 곁에 서서 말했다.
Jana usiku malaika wa Bwana alisimama pembeni yangu akaniambia,
바울아, 두려워 말라. 네가 가이사 앞에 서야 하리라.
Usiogope Paulo, imekupasa kusimama mbele ya Kaisaria.
이게 기도입니다.
Haya ni maombi, si ndio?
그렇죠? 주의 사자가 모세 앞에서 인도했습니다.
Malaika wa Bwana alimuongoza Musa mbele bila kuonekana kwa macho.
눈에 안 모세 뒤에서 밀은 겁니다.
Nyuma ya Musa alikuwepo.
이게 기도입니다.
Haya ni maombi.
그 축복 누려야 돼요.
Furahia baraka hizo,
어떤 경우도 괜찮습니다.
haijalishi ni hali gani.
히스기야 왕이 생을 걸고 밤새 기도하는 시간에 무슨 일이 벌어졌습니까?
Mfalme Hezekia alipoomba usiku kucha, jambo gani lilitokea?
그날 밤에 그랬어요.
Ile siku usiku,
열왕기하 19장 35절에 주의 사자가 친히 앗수르 군사 18만 5천이 동시에 다 죽어버려요.
Malaika wa Bwana wakati ule usiku wa Wafalme wa Kwanza 19:35 akaua watu na maaskari 185,000.
교회 모여가지고 기도하고 있는데 하나님께서는 주의 사자를 보내사 헤롯 왕을 불러가 버렸어요.
Watu walikuwa wakiomba kanisani, wakati ule Mungu akatuma malaika wake, mfalme Herode akafa.
오늘 간단히 지금부터 회복하셔야 돼요.
Leo rejesha kitu hichi kwa urahisi.
이 비밀을 여러분이 가지고 가시라.
Leo ondokeni na siri hii,
렘넌트에게 전달해야 됩니다.
alafu wajulisheni remnant wetu.
새 힘을 얻는 축복의 날이 되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Na bariki kwenye Yesu Kristo iwe siku mpya kurejesha nguvu mpya. Tuombe.
요셉의 인생 망대 여정 이정표를 보게 하시니 감사드립니다.
Asante Mungu kutuonyesha ngome safari na ambayo mwelekeo kiti cha enzi cha Yusufu.
가장 먼저 영적인 서밋이 되게 하옵소서.
Ruhusu Mungu kwanza tuweze kuwa vilele wa kiroho.
하나님 주신 곳에 재창조 역사 일어나게 하옵시며
Ruhusu Mungu kazi ambayo mpya zikatokee kwenye maeneo ambayo wewe umetukabidhi.
우리의 인생의 망대 여정 이정표가 서게 하옵소서.
Ruhusu Mungu tukasimamishe ngome safari na ambayo za mwelekeo kwenye maisha yetu.
새로운 역사가 시작되게 하옵소서.
Ruhusu Mungu kazi zako mpya zikaweze kutokea.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.